With Bongo5.
We lose our
Mambo vipi? Mwaka 2017 kwako umekujaje? Kama umekuja vizuri ni furaha kwetu kwa sababu tunakuhitaji sana. Mwaka mpya na mambo mapya, sio? So Bongo5 tumekuletea Top 5 with Bongo5. Tunaangalia vitu vitano na tunaviweka kwenye chat. Na leo tunaanza na mastaa wa kike watano wanaokimbiza zaidi Afrika Kusini. Amanda DuPont ni mwigizaji wa Afrika Kusini aliyezaliwa Swaziland Juni 26 mwaka 1988. Pamoja na kuigiza, Amanda ni mtangazaji wa TV, msanii wa matangazo, mlimbwende, balozi wa brands, MC wa matukio mbalimbali na pia ni mfanyabiashara mzuri tu. Amanda pia alipata umaarufu kutokana na uhusiano wa kimapenzi na wasanii wa hip hop wa Afrika Kusini, Jab Jab pamoja na Slicko. Pia amewahi kuwa na uhusiano wa muda mfupi na rapper Cassper Nyovest, na kuna ngoma ambayo inaitwa Puma King. Cassper Nyovest amemtaja mrembo huyu Amanda DuPont. Minnie Dlamini ni star mkubwa wa TV Afrika Kusini. Kwa sasa anatangaza show ambayo inaitwa Soccer Zone. Ni msichana ambaye anapenda sana soka. Kwa wale ambao wanaangalia DStv watakuwa wanamfahamu. Umaarufu wake pia ulitokana na kuwa na uhusiano na star wa soka ambaye anaitwa Itumeleng Khune, japo walikuja kuachana mwaka 2014. Bila shaka unaona kabisa interest yake katika soka ikawa imemweka katika mikono ya mchezaji ambaye anacheza soka. Hadi mwaka 2015 Minnie Dlamini alihusishwa kuwa na uhusiano na mwigizaji na modo maarufu sana kule Afrika Kusini anaitwa Quinton Jones. Mwaka 2015 Dlamini alikuwa host wa tuzo za Metro FM Music Awards. Mwaka 2013 alishinda tuzo ya Grammy Woman of the Year. Hadi mwaka 2015 Dlamini alikadiriwa kuwa na utajiri unaofikia dola 600,000, lakini namba inazidi kuongezeka zaidi kwa sababu mwaka 2017 more deals zinakuja, so very soon anaweza kafika kwenye 1M.
In the spirit of things, we lose our sight when we put our trust in things.
Boitumelo Tulo ni msichana mmoja hivi mfupi fupi fulani hivi, anajulikana zaidi kwa jina la Boity. Ni mwigizaji aliyejipatia umaarufu mkubwa na pia kama mtangazaji wa kituo cha runinga cha SABC ambacho kilikuwa kinaitwa The Media Career Guide. Anaigiza pia kwenye tamthilia ya Rockville ya Mzansi Magic. Anatumia jina la Mpho Mogatsu na pia ana host show iitwayo Club 808 ya ETV. Boity amewahi kuwa kwenye uhusiano na rapper Cassper Nyovest. Mwishoni mwa mwaka 2015 walikuja Zanzibar na walipari sana kule Zanzibar, wakaenda katika zile bichi za kule Zanzibar na wakala bata ile mbaya. Walikaa kama wiki moja hivi, lakini bahati mbaya waliporejea Afrika Kusini muda mfupi tu wakawa wamesema kwamba wameachana. Boity anakadiriwa kuwa na utajiri ambao sasa hivi unafikia zaidi ya shilingi milioni 700. Of course, sasa hivi atakuwa anaongeza ongeza zaidi na actually very soon naye anaweza akawa anasoma kwenye namba za dola milioni 1 hivi, na kwa sababu ni demo ambayo yupo katika headline sana, demo ambayo anashirikishwa sana katika matangazo, anazidi kupanda chart kila siku inavyokwenda. Bonang Matheba aka Queen of TV Show. Anajulikana sana kule Afrika Kusini na actually mwaka jana 2016 alihost tuzo za MTV Mama. Ilikuwa ni baada ya Trevor Noah kutoa udhuru kwamba kutokana na afya na kuumwa asingeweza kuhost tena tuzo za MTV. Kwa hiyo Bonang Matheba akawa amechukua nafasi yake. Anajulikana sana Afrika Kusini kwa kuwa mtangazaji wa kipindi cha radio kitoa cha The Front Row cha Metro FM ambacho kinakuaga asubuhi asubuhi hivi saa 5 hivi kwa saa za huku Afrika Mashariki utamsikia. Pia ni host wa show ya TV ya SABC3 ambayo inaitwa Top Billing pamoja na Afternoon Express. Akiwa na tuzo kibao, ametokea pia kwenye majarida kibao yani. Bonang amewahi kuwa balozi wa makampuni kama vile Peugeot, Legit Edicon, Big Razors, Brutal Fruit, Diva Divine Hair, Revlon, Ciroc, Distraction, Ipanema na mengine. Mpaka mwaka 2015 alikuwa na utajiri wa zaidi ya dola 500,000. Sio nyingi sana, najua mpaka sasa hivi atakuwa ameenda mbali zaidi. Bonang anafahamika zaidi kwa kuwa na uhusiano na rapper AKA, na sasa hivi baada ya kuficha kwa muda mrefu sana wameonekana kujiachia na kuweka uhusiano mbele ya macho ya watu zaidi. Na hivi karibuni kwenye sikukuu ya Christmas walienda Cape Town ambapo AKA alimtambulisha Bonang Matheba kwa bibi na babu yake pamoja na sisters wale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiona kwamba jamaa anampeleka demu wake mpaka kwenye familia yake, basi unajua it's official na it's all good kwamba wako vizuri sasa, kwamba wanaweza wakadumu zaidi. Pearl Thusi kwa sasa anajulikana dunia nzima baada ya kucheza kama Diana Mapansi kwenye msimu wa pili wa tamthilia maarufu sana ya ABC ya Marekani, Quantico. Pamoja na tamthilia hiyo, Pearl Thusi ana host pia show ya MTV Africa Lip Sync Battle Africa akiwa na D'banj kama co-host, pamoja na kipindi kingine ambacho kinaitwa Moment South Africa cha Ebon Live TV. Amewahi pia kuwa host wa show inayoitwa The Real Goboza ya SABC1. Pamoja na hivyo, amewahi kuigiza kama Palesa Motang kwenye tamthilia ya Isidingo ambayo actually inafahamika sana hapa Tanzania na imekuwa ikionyeshwa kwa kupitia ITV kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Ameonekana pia kwenye video ya rapper MT ya wimbo ambao unaitwa Pearl Thusi. Mwaka huu ataonekana kwenye filamu mbili, The Blue Mauritius ambayo ni action pamoja na nyingine ambayo inaitwa Catching Feelings ambayo ni romantic comedy. Anatarajiwa kufanya vizuri sana kwa sababu ni bonge moja la mwigizaji. Pearl Thusi amejikusanyia fedha nyingi sana kupitia ule umbwende na kuonekana kwenye matangazo ya Toyota, KFC, Kellogg's, Vodacom, Altec Nesta, DStv na mengine kibao. Pia amekava majarida mengi sana. Hadi mwaka 2017 anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola milioni 2. Pearl Thusi si mchezo. Unaweza kumfollow kwenye Instagram na kuona namna ambavyo ana stand live kule New York City akiwa na mastaa wakubwa duniani kama vile Priyanka Chopra. Asante sana SK Turwa Wizi. Hii hapa ni Top 5 with Bongo5. Tukutane tena next time, tutakuwa na chat gani ya tano. Endelea kufuatilia channel yetu ya YouTube ya Bongo5. Ambia washikaji waje wa subscribe hapa ili kupata updates zote zinazohusiana na Top 5 with Bongo5 pamoja na interview mbalimbali na wasanii wa Bongo.